Tume ya kuwaajiri maafisa wa idara ya mahakama leo imeanzisha mchakato wa kuwaajiri jaji mkuu, naibu jaji mkuu na jaji wa mahakama ya juu. Wanachama wa tume hiyo isipokuwa jaji wa mahakama ya juu Smokin Wanjala ambaye ameelezea nia ya kuomba kazi hiyo, walikutana katika muda wa takriban saa 4 kwa lengo la kufungua na kuthibitisha maombi yote yaliyopokelewa. Ingawa hakutoa maelezo zaidi kuhusu shughuli yenyewe iliyofanywa na tume hiyo, Kobia amesema walishughulikia stakabadhi za mtu mmoja aliyetuma maombi yake, lakini hakusita kusema mchakato huo huenda ukachukua muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa. Kulingana na Kobia, uchunguzi wa watu wote wanaoomba nyadhifa zilizoachwa wazi katika mahakama ya juu huenda ukaendelea hadi baada ya mwezi Agosti. Lakini je, kuna sababu ya kuridhisha ya kuchelewa huko?
It's not about qualification such, because there are very many people who qualify. That's why the applications have attracted the numbers that has been attracted. But I think what is important is that there is a character issue that needs to be looked at, subject to which the person needs to be to consolidate the gains and also build on and correct the mistakes and omissions that were probably prevalent during the tenure of the first Chief Justice, Willy Mutunga.
Waangalizi wa shughuli katika mahakama ya juu wamesema michango ya umma katika mchakato huo ni muhimu.
The public is the possessor of information as to react to the qualification of that person. More importantly, the moral aspect to it and the experience of the public. There are maybe people out there who have experience of a certain person without which we wouldn't know if that person didn't come forth.
Lakini yaonekana tume ya JSC italazimika kukabiliana na mgongano wa maslahi huku wanapotekeleza wajibu huu.
What I think is important is we shouldn't forget that this is both a legal process and also a political process. A political process in the sense that certain political interests shall be served certainly and are involved, and also other sectarian interests, if I have to say that.
Hata hivyo, wakili George Kithi anataka majaji wanaohudumu katika mahakama ya juu wajiuzulu nyadhifa zao ili kuepusha mgongano wa maslahi. Shughuli ya kujaza nafasi za jaji mkuu, naibu wake na jaji wa mahakama kuu waliostaafu imeanza rasmi, lakini huenda kusailiwa kwa waliotuma maombi ya kujaza nafasi hizi ukachelewa kwa muda, kwani kudurusiwa kwa stakabadhi zao huenda ukachukua muda mrefu. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka majengo ya Mahakama Kuu, jina langu ni Eric Biegon.